Mapema wiki hii, kiongozi wa CORD Raila Amolo Odinga alidai kupotea kwa shilingi bilioni 140 kati ya fedha zilizokusanywa na serikali kupitia hawala ya Eurobond iliyouzwa na serikali mwaka uliopita. Licha ya Raila kukataa mwaliko wa Wizara ya Fedha kuzuru afisi zake ili kupata majibu kwa maswali ya utumizi wa fedha hizo, Waziri wa Fedha Henry Rotich alifanya mkutano na wanahabari kujibu maswali yaliyoibuliwa na kiongozi huyo wa upinzani. Na hapa Rotich alisisitiza kuwa hakuna fedha zozote zilizofujwa wala kuibwa.
There's no money missing. I've just gone through this. There's a talk of 140 billion, and I think this one was clearly misinterpretation of our fiscal accounts that we have provided there.
Akionekana kuwa mwenye hamaki, Rotich alisema shilingi bilioni 196 ziligawanywa kwa wizara na idara mbalimbali. Kati ya idara zilizopokea fedha nyingi za Eurobond ni idara ya ujenzi wa miundo msingi, idara ya mipango, wizara ya kawi na wizara ya maji. Lakini hakuweza kudokeza kwa kina miradi iliyofadhiliwa na fedha hizo.
The ministries are compiling the very specific projects that they applied on the money that we released to them.
Hata hivyo, kiongozi wa upinzani Raila Odinga amesema hajaridhika na usemi wa Rotich na kushikilia kuwa bado haijabainika wazi jinsi bilioni 140 zilivyotumiwa.
Nasema hiyo pesa iliingia, lakini hiyo pesa tumetafuta kila mahali, hatuoni imeenda wapi, hatuoni imeenda wapi. Wanasema walitumia hiyo pesa ati kujenga miundo msingi, infrastructure. Sasa tunauliza hiyo pesa ilijenga barabara gani?
Usemi ambao unaashiria kuwa utata bado upo kuhusu utumizi wa fedha za Eurobond. Stephen Kimani, Citizen Wikendi.